Sekretari wetu huyu hapa wapi huyu?
Kulemazwa kwa utoaji wa huduma mbalimbali katika kaunti tofauti huenda ikawa taswira inayonusiwa kuibuka wakati wowote kutoka sasa. Hii ni kufuatia kucheleweshwa kwa fedha za kaunti.
Hatuwezi kukubali tuone madaktari wetu wanateseka, alafu sisi wazee tunyamaze kimya pamoja na vijana na kina mama. Wakati umefika, haki ifanyike.
Ya hivi karibuni ikiwa kaunti ya Mombasa, baada ya wafanyikazi wa afya hasa madaktari kutishia kufanya mgomo, kisa na maana ikiwa kucheleweshwa kwa mishahara na marupurupu yao.
Miezi takriban miwili hawajalipwa, na ujumbe wetu unataka umfikie gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad. Abdulswamad tunamwambia kuna matatizo katika kaunti yetu ya Mombasa.
Sisi kama jamii hatutokubali kuona madhalilisho haya bado yapo. Wakati uliopita umepita, na sasa tumeamka, tuko pamoja kuhakikisha jamii yetu imeamka.
Na sasa wakiwasilisha kero hilo sawia la mzigo wa kucheleweshwa kwa fedha za kaunti na hazina ya kitaifa, baraza la magavana kupitia mwenyekiti wao Anne Waiguru limetaja kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi.
We therefore call upon the National Treasury to expedite the disbursement of monies owed to ensure that services in the counties are not disrupted.
Anajiri huku baraza hilo pia likisukumia pendekezo la mradi wa afya kwa wote uondolewe kutoka serikali ya kitaifa na kukabidhiwa kwa magavana katika kaunti kuimarisha sekta ya afya.
Further, we urge the national government to provide additional budgetary resources to county governments for renewal of contracts of UHC staff at the market rate salaries. The payroll management for the UHC staff should also be transferred to county government.
Mila Kisenya, Runinga ya K24.